Feisal Salum, kwanza Chichei.
Chichei, chichei, chichei.
Karibu sana Nairobi, karibu sana Kenya.
Asante, nashukuru Mungu na tumepata mapokezi mazuri, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mmejiandaa, mmefanya mazoezi kwa mchezo wa Jumapili, labda ukiangalia mko vipi hususan kwenye safu ya wachezaji?
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa Nairobi salama, na kwa sisi wachezaji kwamba tumejiandaa vizuri na tupo salama mpaka sasa tumefika hapa Nairobi. Hali ya hewa kidogo tofauti na nyumbani, kidogo kuna baridi baridi fulani, lakini tushazoea sio.
Unacheza na mpinzani ambaye labda nimtaje kama mara yake ya kwanza kucheza kwenye michuano ya kimataifa, lakini wewe kama Feisal ushacheza kwenye mashindano ya CAF, labda hii inaweza kumaanisha nini kwa Azam FC na kwako binafsi?
Hii tuna maana kubwa sana kwa sababu mpinzani mara ya kwanza kushiriki mashindano ya kimataifa. Tunawaheshimu sana na tunajua wana wachezaji wazuri, wana wenye experience kidogo na wana timu nzuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tunaenda kuwakabili siku ya Jumapili.
Ni mechi ambayo inakutanisha timu mbili ambazo mpaka sasa hivi hazijapata alama. Mlipoteza michezo miwili ya kwanza, wao pia wakapoteza michezo miwili ya kwanza. Labda kwa upande wenu hii inawatia tumbo joto?
Sisi kwa upande wetu mechi haitakuwa rahisi. Mechi itakuwa ngumu na sote tujapata alama na kila mmoja anataka alama katika mchezo huu, lakini sisi kama wachezaji tumefuata maelekezo ya walimu mpaka hivi sasa na tunaenda kutarajia kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo mazuri katika mchezo wa Jumapili.
Ni mechi ambayo moja kwa moja inakutanisha majirani. Unapozungumzia Kenya na Tanzania, kumekuwa na ile battle ya mitandaoni vile vile na kwenye uwanja, labda pressure iko pale pale.
Pressure ni kubwa kwa sababu hii mechi wengi tunajuana, ni majirani, kwa hiyo mechi itakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu sana, lakini sisi kama wachezaji tutakabiliana na nyakati zote ambazo tutakutana nazo uwanjani. Hivyo na tunawaomba sana Watanzania waliopo Kenya waje kutusupport katika mechi ya Jumapili, kwa sababu wao wanapokuwa uwanjani huwa wanatupa nguvu sana kupambana. Kwa hiyo tutawaomba sana waje uwanjani ili watupe nguvu.
Wewe ni miongoni mwa wale wachezaji ambao wanatajwa kama kioo kwa Azam FC ama kama mchezaji ambaye anapewa nafasi kubwa sana ya kuperform uwanjani, na mashabiki kama ulivyosema waje uwanjani watakuwa wanakuangalia wewe, wachezaji wenzako watakuwa wanakuangalia wewe pia, wahakikishe kwamba unapeana 100%. Labda binafsi kwako inakupatia shinikizo?
Mimi inanipatia morali kubwa sana kwa sababu lazima timu yangu nipambanie na nionyeshe uwezo wangu wote ili kuipatia matokeo katika mchezo huo. Kwa sababu tukipata matokeo katika mchezo huo huwa inatupa mwanga ya mechi zijazo tutaamua vipi. Kwa hiyo sisi tuna focus sana mchezo dhidi ya Nairobi, tutapambana tutapata matokeo.
Pengine kama ushaichungulia chungulia kidogo kimitandao ama kwenye video Nairobi United, unaweza zungumzia ni timu ya aina gani ama kuna mchezaji yupi ambaye unaweza kusema kwamba anaweza kuwa tishio kwenu?
Timu ya Nairobi ni timu nzuri. Timu nzuri na kama nilivyozungumza awali na wachezaji ambao wenye experience kubwa na wana wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa sana, na tumewafuatilia kwa ukaribu kwamba wana wachezaji wengi wazuri. Nakumbuka nimecheza na mchezaji mmoja mwaka 2017 18 anaitwa Ovela, sijui Ovela nilicheza na Ovela, nakumbuka mashindano za timu ya taifa ya Zanzibar na Kenya tumecheza nao. Kwa hiyo nakumbuka alitufunga goli la pili sijui Ovela. Kwa hiyo namjua na ni mchezaji mzuri na nimfuatilia, kwa hiyo tutakuwa na tahadhari naye.
Labda kitu gani umeambia coach kuhusu Ovela?
Sijaongea kwa sababu sijamwongea kitu chochote kuhusu Ovela, lakini namjua na nadhani mwalimu kaangalia weakness zao Nairobi, na tutaenda kuwakabili katika mchezo huo, tuangalie madhaifu yao yepi ili tupate matokeo katika mchezo huo.
Labda tangu jana mfike Nairobi, kitu gani ambacho umependa hapa Nairobi ama kitu gani ambacho una miss?
Nairobi watu wakarimu sana, wana upendo. Wametukaribisha kama majirani zao, kwa hiyo tunawashukuru sana, waendelee hivi hivi kutukaribisha na tunajisikia kama tupo nyumbani, sio? Tunajisikia kama tupo nyumbani na tunafurahia maisha ya Kenya.
Pengine Fei Toto umetokea kwenye AFCON na mashindano, unaweza sema kwako yalikuwaje, yamekujenga vipi, yanakupa ujasiri aina gani kuja katika mchezo huu dhidi ya Nairobi United na pengine kuisaidia klabu yako kupiga hatua katika mashindano?
Mashindano ya AFCON ni mashindano makubwa sana, mashindano makubwa na yamenipa morali zaidi ya kwenda kupambana kwamba unapocheza mashindano ya kimataifa, unapocheza AFCON ni unakuwa na experience kubwa katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kumaliza mashindano salama, nimefanya vizuri. Kwa hiyo sasa hivi kilobaki ni kuipambania timu yangu ili kupata matokeo katika michezo ambayo ilikuwa mbele.
Wewe ni miongoni mwa mastaa ambao mling'ara sana kwa faida ya Taifa Stars. Of course wakati ambapo unacheza katika jukwaa kubwa huwa kuna interest hapa na pale. Kwako umeongeleshwa?
Rudia tena swali, sijaelewa.
Yaani wakati ambapo umeshamiri ama umefanya vizuri katika mashindano ya haiba kubwa kama AFCON, huwa kuna labda interest, tunataka yule mchezaji nani yule Fei Toto. Labda kuna watu wamekutaja taja wanataka labda uende club za huko Morocco ama club za nje ya Tanzania.
Klabu zipo nyingi, sio? Klabu zipo nyingi sana, lakini singependa kuzitaja hapa kwa sababu hiyo ni yangu mimi pamoja na club. Kwa hiyo klabu zipo nyingi, itapofika wakati wa kuweka wazi basi tutaweka wazi.
Ni club za wapi, ya Kenya, Tanzania kwenyewe ama ni ugaibuni tu? Taja kidogo.
Klabu nyingi nyingi sana, siwezi kuzitaja wakati. Kwa hiyo itafika wakati wataona mashabiki zangu pamoja na wapenzi wa Feisal Salum.
Asante.
Shukrani.
Kila la heri Fei.
Asante sana.